Ni vyema wa download hizo fomu zenu, lakini wanapozirudisha wazirudishe mahali panapotakiwa wao wenyewe, badala ya kuskani na kuzileta. Ninajua wasaidizi wako watakuwa wamenielewa, na inawezekana Mheshimiwa Jaji mstaafu marehemu Jaji Nsekela alikwisha wapa hayo maelekezo kwamba we are not supposed to be very open that way. Ni lazima pawe na usiri wa fomu hizi. Mtu akishajua ile program anaweza akaedit. Mahaka wako wengi, umejazwa na milioni 10 akakujazia una milioni 100, halafu baadaye unakuja kuulizwa ulijaza milioni 100, signature yako iko hapo, na originality inapotea. Kitu ambacho kimepigwa photocopy ikawa scanned hakiendani na kile ambacho kimekuwa presented originally, na saa nyingine aliyekipokea naye akaindozi pale chini kwamba amepokea. Hii tu ndio observation ambayo napenda niitoe kwa Tume ya Maadili, swala ambalo msikubali kamwe kurudisha fomu hizi kwa njia ya mtandao. Fomu wa download kwa njia ya mtandao, lakini kurudishwa zirudishwe kulingana na utaratibu ambao umekuwa ukitumika siku za nyuma. Na niwaombe wafanyakazi wenzangu ambao wana wajibu wa kujaza hizi fomu wahakikishe tumemaliza kuzijaza kabla ya tarehe 30 ili zimfikie kamishna mpya, kwa sababu sasa hakuna sababu tena ya kisingizio.
Channel 10 Up, nia tofauti na ya kipekee.